Alikuwa ni nabii. Nisikilize, nitazame. Isaya alikuwa ni nabii, lakini akajikuta pamoja na kuwa nabii anaketi na watu wenye midomo michafu. Unaketi na waongo, hautaukosa uongo ndani yako, kwa sababu kila roho inaambukiza. Ukisoma Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema, hebu soma kwanza Isaya, alafu utakuja Zaburi 1. Soma kwanza Isaya. Soma Isaya.
Isaya sura ya 6 kwanza mstari wa kwanza. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mbawa sita kwa mawili, mbawa sita kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake akisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Ndio.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo naliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale aliruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa hilo kaa, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Asante. Nitazame hapa, nitazame hapa. Isaya pamoja na kwamba ana kava ya kuwa nabii, Mungu akujifunua kwake na kuachilia neema ya yeye kumruhusu atumike kwa neema na viwango ambavyo Mungu anataka, kwa sababu ya tabia. Hakuwahi kusikia Bwana akisema ni mtume nani. Hakuisikia sauti ya Mungu kwa sababu ya tabia. Tabia ambayo umeing'ang'ania inamzuia Mungu asikutumie kwa viwango vya utukufu wake. Tabia. Baba yangu wa imani Mzee Alfred Juma, Bishop Alfred Juma, aliwahi kuniambia akasema, mwanangu, jitahidi sana kila wakati kuitengeneza tabia yako. Muombe Mungu akupe tabia njema. Akasema ya kwamba kuna watu ni watumishi, lakini Mungu anashindwa kuwatumia kwa viwango vya juu vya utukufu wake kwa sababu wamekataa kuacha baadhi ya tabia. Na Mungu anawaacha, anawaacha, wanatumika kwenye uvuguvugu, vile viwango vya juu watumiki. Ni hasara sana unaitwa mchungaji hausikii sauti ya Bwana. Ni hasara sana unaitwa mzee wa kanisa, unaitwa katibu, unaitwa shemasi, Unaitwa mwinjilisti hausikii sauti. Macho ya Bwana alipomwona akasema, ole wangu mimi, kwa sababu ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Wale unaoongeaga nao kazini, maneno unaoongea, wanakujua wewe ni mtumishi, wanakujua umeokoka, au unaongea nao halafu kisha unajifanya mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaongea nini? Ni mlango wangapi unaoruhusu uharibifu anaotumia shetani? Watatu. Soma hiyo Zaburi. Zaburi 1.
Kwanza mpaka watatu, Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Unaanza kuona huyo mtu aliyejiepusha na watu wabaya, wasengenyaji, ameambatana na neno la Mungu, amejiepusha, aongee vitu viovu, atakuwa kama nini?
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Nataka nikwambie, ukitaka maombi yako yajibiwe haraka na Mungu, acha kujikanyaga, tengeneza mwenendo wako.
Amen.
Make sure tabia yako ni nzuri, maana Mungu hawajibu waovu.
Amen. Kweli.
Tengeneza. Bila shaka Isaya alikuwa anaomba, lakini Mungu asikie. Ukitaka kuamini, usome Isaya 59. Bwana anasema maombi yenu yamezuiliwa. Maombi yenu yamezuiliwa. Mnaomba maombi lakini yamezuiliwa kwa sababu ya uovu. Ukitaka maombi yako yajibiwe vizuri na Mungu atembee na wewe, nimesema hakikisha tabia yako ni njema. Ishi kwa kumpendeza Mungu, yafanye mapenzi ya Mungu. Namba 2, uwe ni mtu ambaye unaishi na neno. Namba 2, uwe ni mtu unaishi na neno. Ukitaka Mungu atembee na wewe na maombi yako yajibiwe, jambo la kwanza, badili mwenendo, uwe na tabia njema. Jambo la pili, ishi na neno. Tembea na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio lio dira yako, liwe ndio dira yako, liongoze maisha yako. Namba 3, mtumikie Mungu. Uwe na huduma ya kutumika. Mtumikie Mungu. Katika nyumba ya Mungu usikae tu, mtumikie Mungu. Namba 4, dumu katika maombi. 3, 4, dumu katika maombi. Dumu katika maombi. Usiunganishe hivyo vitu na milango ambayo anaitumia adui. Hiyo pointi inasema ili Mungu atembee na wewe na aweze kujibu maombi yako, lazima utengeneze tabia yako. Badili mwenendo. Nimesema namba 2, ishi na neno. Yaani tembea na neno. Namba 3, mtumikie Mungu. Tumika, sio kule kutumika kwa kuhimizwa, tumika kwa kupenda. Namba 4, dumu katika maombi.
Dumu katika maombi. Tano, tunapofunga fungo tano, usiache kutoa na kujitoa. Usiache kutoa na kujitoa kwa Bwana. Ninavyomaliza,